Afadhali wa mwanamke nilipokutana nawe hapa. Huu mguu ulikuwa unakuja kwako nilikuwa nakutafuta. Kwa alichokifanya kaka yako inatosha. Shika mitakataka yako wewe. Na nyumbani kwangu sitaki nikuone.
Jamani mume wangu. Kwa nini umefikia huko jamani lakini?
Hicho ndio alichokivuna kaka yako. Kwa hiyo nyumbani kwangu nikikuona nitakuja kufanya kitu kibaya. Naomba ukae mbali na maisha yangu.
Jamani mume wangu nisamee basi, ongea nyumbani tumalize.
Sina haja. Kafanye maisha yako na mimi nafanya maisha yangu.
Mume wangu jamani nisamee. Kwa nini unanifanya hivi mume wangu jamani, tuyaongee basi tuyayaishe. Jamani nyinyi mimi maskini nitafanyaje? Kaka.
Naam dadangu.
Kaka mimi nimekuja hapa niko furu. Mume wangu kanifukuza.
Unasemaje?
Kanitimua yani kanitupia mabegi yangu nje kanifukuza.
Kakufukuza kwa vigezo vipi dadangu?
Kaka, si unajua ule ugomvi wetu, ule mwanaume yeye anataka mtoto na mimi ndio hivi tena uwezo huo sina. Inabidi yani kanifukuza, yani kanizalilisha kweli. Yani
Ah. Hivi huyu mume wako ananifahamu vizuri au ananisikia sikia tu? Ajui mimi hapa mtaani ni nani, si ndio? Haya, karatasi amekupa?
hapana kaka, jamani.
Sasa kakufukuza kwa vigezo vipi? Umekuja na mabegi mangapi hapa?
Nimekuja mabegi yote, kaniacha kabisa.
Unamaanisha vitu vyako vyote vimerudi hapa? Sasa nakwambiaje? Mimi naondoka. Huu mguu natoka hapa moja kwa moja kwa mume wako. Na nikimkuta na huko atanieleza kitu gani alichofanya mfukuze dada yangu. Wewe huku andaa mabegi yako, ukiona mguu wangu nirudi tena hapa, unakusanya mabegi yako unakurudisha huko huko kwa mume wako. Sisi tumejua kuozesha hapa. Kwanza mahari yenyewe hajatoa. Sasa ataenda kunieleza huko. Nadhani umenielewa.
Shoga yangu, mume wako mchafuzi hivyo?
Chafuziwa nini?
Kumbe kamtongoza mpaka Mwajuma na akamwambia nataka azae naye. Wewe unazo hizo habari?
Shoga mwaga huyo huyo.
Huyo huyo, kwani una mwingine zaidi ya huyo?
Basi ana makubwa jamani.
Ana makubwa kidogo. Mume wako mchafuzi.
Basi sawa, mimi nimekusikia. Mimi nimekusikia. Sasa nitafanyaje?
Ni mchafuzi kweli kweli, atulii. Na ukae naye chini umwambie mume wako anachokifanya sio kitu kizuri. Kwa heri.
Sawa, nitamwambia. Mwajuma, huu mguu ulikuwa kwako. Ngoenda nyumbani kwako. Maana kuna maneno nayasikia huko mtaani ya kwamba wewe unatembea na mume wangu na anataka kuzaa na wewe. Haya maneno nayasikia ni ya kweli?
Hilo jambo sio kweli. Alafu sichokijua, mimi siwezi kutembea na mmeo. Mume mwenyewe kuto yuko pale anashinda na mavi ya kuku, ananuka mavi ya kuku pale. Nije nitembee na mmeo mimi natafuta nini? Sina haja kutembea na mmeo. Sijamuona mwanaume wa kutembea naye mimi pale.
Koma. Mume wangu hata kama ananuka mavi ya kuku ni mume wangu.
Enda huko, mwanamke mwenyewe mgumba, uzai wala nini. Mwaija, afadhali nilivyokukuta. Maana nilikuwa nakutafuta muda mrefu. Ile siku ile ambayo tulikutana pale, tulivyoelezeana yale majambo kuhusu mume wa yule Mwanahamisi. Mimi nilikuelezeaje? Nilikwambia natembea nayo, nilikwambia alinitongoza. Aya, kilichokufanya wewe mpaka uende kule ukamfikishia hayo maongezi tuliongea mimi na wewe ilikuwaje? Ushoga gani? Nakuuliza wewe, ushoga gani wakati mimi tuliongea pale vizuri tukamalizana pale. Aya, kilichokuacha mpaka ukaenda kule ukamsimulia mambo yote tuliongea mimi na wewe pale. Ilikuwaje na kuuliza? Sasa sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe nina mambo yako kibao ambayo ninayafahamu. Mimi mbona siyasemi? Yule mbaba uko unatembea naye pale, si ana mkewe yule? Mbona sijaenda kumwambia? Aya, kitu gani wewe kilichokufanya mpaka uende ukamwambia mambo yote hayo?
Sasa shoga yangu, mimi si nimeenda tu nimeongea tu nikajua tu jambo la kawaida hata kufikishia wewe. Sasa mimi nilichokosea hapa kitu gani?
Umesema unajua kitatokea kitu gani baada mwenyewe kuyafikia hayo maneno? Najua umetembea na yule mkaka pale na ana mkewe yule.
Kwani mimi sijaenda kumwambia? Sinajua ndio ushoga ulivyo.
Nenda kamwambie, nenda kamwambie, nenda kamwambie.
Sasa kitu gani? Ah, niende nikamwambie.
Nenda kamwambie.
Lakini sio ushoga wa namna hiyo, hatuendi hivyo. Iko siku tutakamatana tu, mimi nakwambia.
Bwana wewe unanitisha nini? Nenda kule.
Shoga yangu, nikwambie kitu.
Niambie shoga yangu.
Kipindi natoka safari zangu nimekutana na mke wa Kimwaga. Yaani unajua amenichamba. Amenichamba mpaka nikachambika. Sababu ameambiwa kwamba mimi natembea na mmewe, na aliyosema sasa unamjua nani? Mwaija. Ndo kaenda kampasha vizuri.
Ulikuwa na nani?
Alikuwa peke yake.
Shoga yangu yule msamehe tu. Kwa sababu ni mgumba. Si unajua tena mwanamke akiwa mgumba anakuwa na hasira muda wote, kwa sababu akiangalia kila mtu ana mtoto, yeye peke yake hana mtoto, lazima atakuwa na hasira. Kwa hiyo kuhusu hilo shoga yangu wewe usijali. Shoga yangu kila siku kijola hicho hicho.
Na umeanza tena. Kila siku unanichamba kijola kijola. Sasa kama sina, kesho nakuja kwako.
Huyo mwanaume kijola kununulia. Wanaume mtaani wako wengi, umemng'ang'ana huyo huyo.
Shoga yangu usichokijua, mimi yule mwanaume sijatoka naye. Si unamjua tabia zake lakini?
Ndio namjua vizuri.
Ndio hizo tabia zake, tulikutana siku moja tu. Ndio hapo mimi tena nikamwambia Mwaija mzako yule mwanaume aliwahi kunitongoza, ndo kayabeba kaenda kumwambia kwamba mimi nimetembea naye, lakini sijatoka naye yule mwanaume mimi.
Shangazi, mimi nimepata mchumba na nahitaji kuolewa, lakini kila baba nikimwambia, yani anakuwa mgumu sana kwenye hilo swala. Nilikuwa naomba unisaidie shangazi yangu.
Yaani anakataa kwa sababu anajua maisha ninayopitia mimi dada yake. Napitia maisha magumu sana kwa mwanaume. Si unajua mimi napita hata wewe mwenyewe si unayajua.
Shangazi.
Ndio maana labda anakataa kwa sababu hiyo, lakini kila mtu na bahati yake. Mimi nitakaa nitaongea naye, lakini misukosuko ninayopitia mimi kwenye ndoa ni magumu sana, tena ni makubwa. Kila siku kwa mume nyumbani, kwa mume nyumbani. Kama unavyoona sasa nisharudi. Nilichokutana nacho kwa unakijua. Kama usipozaa ndo kabisa matatizo, vidole vyote vinakuishia wewe. Kwa hiyo haina shida, lakini mimi nitakaa na nani? Nitakaa na kaka, nitajaribu kumwambia, kumuelewesha. Kama akikubali sawa, lakini ndoa bwana, ndoa ni ngumu sana. Mimi naogopa. Yaani sasa hivi hata nikisikia mtu suma swala ya ndoa na nini, yaani naogopa kutokana na matatizo niliyopitia mimi kwenye ndoa yangu. Ni magumu mno.
Sawa, lakini kama ndio hivyo, pole shangazi yangu.
Mimi nishapoa, ni ya kawaida. Mimi namshukuru Mungu.